Kubwa zaidi ni kuhusiana na tetesi za usajili na nyota mbalimbali ambao wameendelea kuweza kutajwa kujihusisha kujiunga na timu fulani fulani hivi. Beki wa kati kutoka kwenye kikosi cha Yanga sasa mambo ni wazi, anaelekea pale maeneo ya Msimbazi, na hii ni mara baada ya nahodha wa kikosi cha Simba kushawishi benchi la ufundi na kusema kwamba beki huyo anastahili kuweza kuichezea Simba kwa hivi sasa. Kwa hiyo mambo yako wazi na huenda dili hilo likakamilika, beki huyo yeye kuweza kutoka kwenye kikosi cha Simba kwenye dirisha kubwa la usajili. Karibu sana uweze kujiunga na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, nikwambia asante, na taarifa hizi au ripoti zetu mbalimbali zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo uta kwepo. Nipo tayari kuweza kukufahamisha. Kubwa ni kuhusiana na tetesi za usajili ambazo zingali zinaendelea, timu pia zikiendelea kuweza kufanya mchakato wa kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kupata saini za nyota mbalimbali kwa ajili ya wao kuweza kuongeza nguvu kwenye msimu ujao au msimu mpya utakaokuwa umeanza. Licha ya kwamba huu bado haujamalizika, lakini imani tulionayo ni kubwa sana kwamba msimu utamalizika na mambo yatakwenda vizuri. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, kwa hiyo naamini kabisa kwamba atatuepusha na haya ambayo yapo kwa hivi sasa na yenyewe yatapita. Sasa wakati yote hayo yakiendelea, beki wakati kutoka kwenye kikosi cha Yanga amethibitishwa kwamba huenda akajiunga na mabingwa watetezi, nazungumzia Simba Sports Club kwenye dirisha kubwa la usajili, na hii ni mara baada ya nahodha wa Simba ambaye ameshawishi uongozi wa klabu hiyo ya Simba kuweza kuhakikisha kwamba wanainasa saini ya mchezaji huyo. Wakati Kevin Patrick Yondani Cotton akiwa ni miongoni mwa wachezaji wa timu hiyo ya Yanga ambao wamekosa namba ya kudumu katika kikosi cha kwanza cha Mbelgiji Luki Eymael, beki wa kushoto nahodha wa Simba msaidizi, namzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, ametuma ujumbe kwa viongozi na benchi la ufundi la mabingwa hao watetezi wa ligi kuu bara kuwa anafaa kuweza kurejeshwa kwenye kikosi cha Simba hivi sasa, ama Yondani anafaa kuweza kurejea Msimbazi. Kevin kwa sasa amekuwa hana namba ya kudumu kwenye kikosi cha Yanga chini ya Luki Eymael, na hata mashabiki wa timu hiyo wameonekana kwamba hawana wasiwasi tena kipindi anapokosekana uwanjani kutokana na kiwango cha kuvutia kinachoonyeshwa na Mghana Lamine Moro akishirikiana na Saidi Juma maarufu kama Juma Makapu, ambaye ameonekana pia kuwa kwenye kiwango bora zaidi kwa wakati huu. Wakati alivyokuwa akizungumza katika kipindi cha kuchati na mashabiki kwenye channel inayorushwa na klabu ya Simba, Tshabalala alitaja kikosi chake bora huku kikiundwa na wachezaji karibuni wote wa timu yake ya Simba, kasoro Yondani tu ndo alikuwa mchezaji pekee kutokea kwenye kikosi cha Yanga, pamoja na Abubakari Salum kutoka kwenye kikosi cha Azam FC. Aliwataja kutoka Simba ni Aishi Manula, Shomari Kapombe yeye mwenyewe, lakini Kevin Patrick Yondani Cotton, Erasto Nyoni, Jonas Gerard Mkude, Clatous Chota Chama, Meddie Kagere, John Raphael Bocco pamoja na Ibrahim Ajibu Ibra Kadabra. Tshabalala anasema kuwa kati ya mawinga hatari ambao wamewahi kukutana nao ni Simon Msuva, na ni mchezaji wa zamani wa Moro United pamoja na Yanga ambaye kwa sasa anacheza soka la kulipwa nchini Morocco katika klabu ya Difaa El Jadid ambako anakipiga huko. Alisema hivi, hawa wachezaji wenzangu niliokuwa nacheza nao kina Hasani Isihaka, siku tunakwenda kucheza nao waliniambia kalale mapema ujiandae kwa sababu kesho una shughuli pevu na Msuva, na kweli kinachimbika. Mmoja ni lazima siku hiyo asalimu amri, iwe mimi au yeye. Lakini pia Tshabalala akamtaja mchezaji ambaye anamvutia zaidi hadi kuweza kufuata nyayo zake na kuiga staili yake ya uchezaji ni Isa Rashidi Baba Ubaya ambaye aliwahi kuweza kuichezea Simba mwaka 2013 wakati akitokea Mtibwa Sugar, lakini alicheza pia misimu miwili kabla ya kuweza kurejea Mtibwa Sugar mpaka hivi sasa. Mwenyewe anasema kwamba nilikuwa namfuatilia sana, kusema ukweli niliiga vitu vingi kutoka kwake. Wakati huo mimi niko kwenye akademi ya Azam, baadaye nikaenda Kagera Sugar, lakini kuna wakati fulani nikabahatika kucheza naye Simba, alisikika akizungumza Shabalala. Lakini kuhusu Kevin Patrick Yondani pia ndio hivyo ambavyo ameweza kusisitiza kwamba ni mchezaji ambaye bado anaamini kwamba ana kiwango na anastahili kuweza kurejea kwenye kikosi cha Simba. Kevin Patrick Yondani ambaye amekosa namba kwenye kikosi cha kwanza toka ujio wa ML ambavyo alivyotua ama baada ya yeye kuweza kutua kikosini Yanga, ndipo ambapo tuliona akianza kuchezea benchi ama akianza kukosekana kwenye michezo mbalimbali, na baadhi ya mashabiki walipiga piga kelele na kusema kwamba vipi mbona Yondani haonekani uwanjani, lakini baadaye majibu ya kocha alikuja kuyatoa na kusema kwamba Yondani hakuwa fiti kwenye michezo ama hakuwa na utayari wa kuweza kumtumia kwenye michezo mingine, lakini ataangalia namna ambavyo ana mazoezi anavyofanya, ndivyo ambavyo anaweza kumtumia. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa majibu ya kocha, lakini toka kipindi hicho Yondani nafikiri amecheza michezo michache sana chini ya kocha Luki ML, na mpaka hivi sasa na tayari ameshaanza kuweza kutajwa kuingia kwenye orodha ya wachezaji ambao huenda wakaachwa na Yanga baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Jina la Kevin Patrick Yondani ni miongoni mwa nyota kadhaa au nyota wachache kutoka kwenye kikosi cha Yanga ambao taarifa zilizopo ni kwamba mkataba wake unaishia ama unaisha mwishoni mwa msimu huu utakapokuwa unamalizika, na baada ya hapo kama kutakuwa na umuhimu ama kama viongozi na benchi la ufundi wataona kwamba kuna hitajika kuwepo kwa Kevin Patrick Yondani, basi wanaweza wakamwongezea mkataba na yeye kuweza kuendelea kusalia kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Yondani ambaye kwa hivi sasa ana umri wa miaka 36 ameichezea Yanga kwa mafanikio makubwa kwa takriban misimu isiyopungua zaidi ya 13 toka alivyotua hapo ama toka alivyoweza kujiunga na ametumia miaka 13, kumradhi, na sio misimu, zaidi ya miaka 13 ambayo ameweza kucheza kwa mafanikio makubwa akicheza Simba, na baadaye alikuja akasogea upande wa pili ambako ni Yanga, na hivi sasa ndo tunamuona sasa amekosa namba ya kudumu katika kikosi hicho. Na tetesi ama taarifa zilizopo ni kwamba hata yeye mwenyewe anatamani hivi sasa kuweza kurejea tena kwenye kikosi cha Simba au kuweza kurejea kule kwa zamani baada ya kuona amekosa namba ya kudumu kwenye kikosi cha kwanza. Licha ya umri wa Yondani kwenda, lakini bado ni mchezaji ambaye yupo kwenye kiwango, na ukilinganisha na baadhi ya nyota wengine ambao wanaendana kiumri kama Erasto Edward Nyoni, hao ni watu ambao wako kwenye umri sawa, lakini pia wachezaji wengi wengi tu ambao umri wao umekwenda na bado tunaona wakicheza ama wako kwenye timu zao. Mwingine ni mchezaji wa Azam FC, namzungumzia Agrey Morris, nahodha, pia umri umekwenda, lakini bado tunamuona yupo kwenye kikosi cha kwanza na bado anaendelea kuweza kuonyesha maajabu yake. Kwa hiyo kama ni kweli Yondani ataondoka Yanga na kuweza kurejea Simba kama Simba, lakini pia wana uhitaji wa beki ama mchezaji katika nafasi hiyo, huenda hilo likatimia ama tukamshuhudia Kevin Patrick Yondani akivalia tena uzi wa rangi nyekundu na nyeupe baada ya kuondoka miaka kadhaa iliyopita, na mashabiki wa Simba walimshambulia sana kipindi kile alivyokuwa ameweza kuondoka kwenye kikosi cha Simba na kuelekea upande wa pili, nazungumzia Yanga. Kwa hiyo tusubirie pia kuweza kuona, na Luki ML ameonyesha kuweza kumwamini zaidi Saidi Juma Makapu maarufu kwa jina hilo, baada ya kuweza kumsurprise ama baada ya kuweza kumwonyesha kiwango bora zaidi, na akaona kabisa kwamba huyu ndiye ambaye anafaa kuweza kucheza katika nafasi hiyo. Aidha pia Yanga wapo kwenye mchakato wa kuweza kuongeza beki mwingine wakati ambaye atakuwa akisaidizana na Saidi Juma Makapu. Kwa hiyo hii inatoa tafasiri kwamba Kevin Patrick Yondani Cotton hawezi kuwa na namba kwenye kikosi hicho. Kama kuna mpango wa kuweza kumwongeza beki mwingine wakati, manake ni kwamba nafasi ya Yondani itatokea wapi? Hakutakuwa na nafasi yake. Kwa hiyo ni wakati wake pia pengine afanye maamuzi ya kuweza kuondoka na kuelekea upande wa pili, au afanye uamuzi wa kama ambavyo wengine wanazungumza na kusema kwamba ni muda wa Kevin Patrick Yondani kuweza kustaafu na kuachana na soka, alafu angalie maisha mengine. Lakini kwa anavyomtazama Kevin Patrick Yondani bado kwangu mimi yani naamini kwamba kiwango bado anacho cha kuendelea kuweza kucheza soka ama kuweza kutuonyesha kile ambacho tulikuwa tukikiona kwa miaka yote. Ni miongoni mwa beki bora zaidi ambao mimi nimewashuhudia, lakini miongoni mwa beki ambaye amecheza kwenye kikosi cha timu ya taifa na makocha wote ambao wamepita hapa kwenye timu ya taifa kwetu Tanzania waliweza kumtumia na hakuweza kuwaangusha hata siku moja. Kwa kila heri, kama maamuzi hayo atayafanya atakuwa ni maamuzi sahihi pia kwa upande wake, lakini pia kwa upande wa anachokifanya. Una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Andike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga tu kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.